E bwana, mimi naitwa Monga Simba Mnyama. Hii hapa ni Monga Media. Afu kijana huyu bwana ana mambo ya ajabu. Huyu kijana kapitia vitu vingi kwenye maisha yake. Huyu kijana bwana amepewa jina la umaarufu, anajulikana kama jina la Saibogi. Wewe fikiria, mtu anapewa jina Saibogi inakuwaje? Huyu jamaa ni mtu kazi, tunasema mchapakazi, mtu kazi sana. Ni kijana ambaye ana mkasa mkubwa umemkuta kwenye maisha yake. Ni kijana ambaye ameweza kuishi maisha magumu, ameweza kuishi mwenyewe akiwa toka na miaka 10. Hebu chukulia hivyo, tokea miaka 10 anaishi bila wazazi, bila familia. Huyu hapa kama unavyomuona, kapambana yeye kama yeye mpaka leo tunamuona anakaribia miaka 20. Unasema miaka mingapi vile mdogo wangu?
20.
Na miaka mingapi mpaka sasa hivi?
20.
Simuona na miaka 20 hivi. Kikawaida tu, maisha kawaida, miaka 10 ni mtoto mdogo sana ambayo mtu anaishi alafu aishi mwenyewe. Mimi mwenyewe tu mpaka nimefika 22 nipo kwa wazazi. Kuna watu mpaka leo nipo kwa wazazi. Sema tusiende mbali sana. Mimi naitwa Monga Simba, hii hapa ni Monga Media. Au vipi? Twende tupige story na kijana wetu, mtoto wetu, mwana wetu Saibogi. Saibogi, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida. Hebu tutajie jina lako halisia.
Ndo Sabiti na Solo Njozi.
Nani?
Sabiti na Solo Njozi.
Sabiti. Ile jina ulipewa na nani?
Baba.
Wewe na baba kwanza?
Baba amefariki.
Baba yako alifariki mwaka gani?
Alifariki mwezi wa 10 mwaka juzi.
Ah. Mama yako yupo?
Mama yupo.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe sasa hivi unaishi hapa Songea na umetueleza kuwa huna wazazi, umeanza kuishi ukiwa na miaka 10 ukiwa bila wazazi. Inakuwaje mama yupo afu kashinda kwenda kuishi na mama? Kwani mama yako yuko wapi?
Yupo Kyela, Mbeya.
Yuko Mbeya.
Eh.
Aha, sasa vipi kwani usiishi na bi mkubwa ndugu yetu? Inakuwaje?
Hamna tu maisha tu.
Maisha?
Mpenda toka hivi peke yangu.
Hebu ongeza sauti kidogo ili mtazamaji aweze kusikia vizuri. Umependa ufanyeje?
Kukaa peke yangu.
Umeshazoea yani.
Ndio.
Yaani maisha ya mtaani wewe kwako fresh, hutaki kukaa na mtu yoyote mpaka sasa hivi.
Eh.
Sasa Sabiti, si ndio jina wewe mtajia sasa hivi eh? Sabiti au Saibogi. Hebu tupe historia yako ya maisha, ulivyozaliwa, ulizaliwa wapi au vipi? Ulivyokuwa mpaka kufikia wewe ukawa mtoto wa mtaani. Tugee historia fupi sana ambayo kuanzia unazaliwa na ilikuwaje mpaka kuondoka nyumbani mpaka leo uko hapa. Hebu tugee historia hiyo.
Mimi nimezaliwa Mbeya, ila wazazi huku alikuwa anakaa huku mama na baba alikuwa anakaa huku Mahenge. Nimesoma shule ya Mashujaa kwa najua.
Shule ya Mashujaa.
Eh.
Okay. Hivi iko wapi hiyo shule?
Ipo kwa jeshini.
Ah, pale jeshini, yes.
Eh. Sasa pale tukahama. Tulihama ni muda sana tulivyohama hasa pale, ila mama na baba waliachana. Walivyoachana mama ndo akaenda kukaa huko huko Mbeya Kyela Kasala. Ndo akakaa huko kamaisha huko na nyumba mjenga huko huko.
Saibogi, wewe ulishia darasa la ngapi?
La 4.
Ah, kwa hiyo kipindi kile unasoma hiyo shule ya nini msema Mashujaa? Shule ya Mashujaa ulishia darasa la 4.
Ndio.
Kwa hiyo mama na baba walikuwa wanaishi wote hapa hapa Songea.
Eh.
Wakaachana.
Walikuwa achana. Ndo mama akaenda huko Mbeya akaolewa huko bwana mwingine. Mimi hapo bado nipo mdogo. Ila mimi nikarudi tena hivi.
Yaani ina maana wewe uliondoka na mama
Eh.
kwenda Mbeya.
Eh.
Sasa alikurudisha Mbeya kuja Songea ni nani?
Nikaomba msaada tu kwenye gari. Ujanja ujanja tu mwingi mpaka nikafika huko.
Ehe, hapo ndo tunapataka sisi. Yaani ilikuwaje? Hebu tusimulie kwamba nilifanya hivi bwana, nilienda hivi nikafanya hivi.
Hebu tusimulie ilikuwaje?
Nikatoka pale nyumbani ambapo ni Mbeya Kyela. Nikatoka pale nikaenda boda, nikaomba msaada akanipandisha pale gari. Nikaenda mpaka Mbeya mjini 88. Nikafika pale nikaongea ongea, akasema udogo tu muongo. Na mimi nikasema tu mimi mwanaume ngoja nitatembea tu. Nikatoka pale vile nilipanda lori, nilikaa chini kule mpaka nafika huko.
Yaani ulivilizia lori ukaingia chini ya lori.
Chini ya gari kule nikafika hadi huko Songea mjini.
Hivi chini ya lori kuna sema kukaa au sehemu hiyo ambayo inakataa ili yote?
Nikakaa kule, likisimama najua na mimi nashuka. Likianza kwenda kimbilia vunguni kule.
Mtazamaji, hii noma hii. Hii hatari kwa afya.
Yaani ndio nilipofika huku nilikaa na wenzangu, marafiki zangu ambao walikuwa anaitwa Ima, Baraka na Chande, na mimi nikawa nne. Wao wakapanga mpango twende Tunduru. Sasa Tunduru tutafikeje? Akasema tu tukakodi tu baskeli ndio twende. Mimi nikakubalia. Tukakodi baskeli tukatoka hapa saa ngapi? Muda kama huu. Tunduru tuliingia kesho saa 8 na baskeli.
Kutoka wapi hadi wapi?
Yaani kutoka Kusongea mpaka Tunduru tuliingia kesho saa 8.
Mlitoka saa 10 na maana.
Yaani muda kama huu.
Sasa hivi saa ngapi? Saa 11? Sasa saa 11, yani kuanzia saa, yani mtembea usiku kucha na baiskeli. Na Tunduru mlifuata nini sasa?
Huyu mwenzangu akasema hivi, huko na mimi kuna ndugu zangu na nilio pale Majala.
Majala.
Akasema kuna ndugu zangu ambao anaitwa Ima. Tumfika pale naeleweki, akatuchenga akaondoka.
Yaani yule mwenyeji ambaye mtoka naye Songea ameenda Tunduru akawakimbia. Yaani wote wadogo kabisa.
Nikamwambia mwenzangu hapa twende tu Tunduru, tupige tu tukaze tu buti. Tumfika pale Tunduru mjini, hatukujua tuna ndugu wala nini. Tumekaa kabla siku 3 mji tumeshaujua. Ila nalima ambao basikeli tuliziuza. Tulivyoziuza zile Tunduru, yani maisha ya Tunduru kama huku tu. Kazi
Hivi unakumbuka basikeli mliuza shilingi ngapi hizo?
mimi kwangu ilikuwa namba 1, niliuza 40,000. Sikuwa na shida tu. Hapo wenzangu wakauza 42,000 basikeli. Maana zilikuwa 3 basikeli.
Zote mbili. Sasa ndo Tunduru mjini mmefika, basikeli mmeuza. Mliishije sasa?
Maisha ya kule kama huku tu tunavyoishi sisi hapa ambao watoto wa mtaani.
Yaani sasa nataka kujua mliishije pale mtaani, mlikuwa mnakula wapi, mlikuwa mnalala wapi?
Tukawa tunatafuta na leo bidhaa tunaenda kuuza ndo tunapata kula. Sasa mpaka tumekuwa wenyeji kule. Ndio hivyo.
Bidhaa gani ambazo mlikuwa mnaziuza?
Malighafi, chuma chakavu.
Mlikuwa mwibi nyie?
Maisha tumpitia sana.
Ushaiba sana yani. Hebu tuambie sasa inakuwaje mpaka unaenda kuiba, inakuwa yani mliishije Tunduru?
Tumeenda tumefika Tunduru pale. Ulikuwa mida ya saa 8. Nikamwambia wenzangu hapa Tunduru sisi hatuna ndugu wala nini. Hapa tunaenda kufanya hata mpango wa dili, tukaenda kuchukua vyuma. Mimi nilibeba limu la lori lile ambalo lina kilo 40. Alafu wenzangu akabeba na lio vyuma vyepesi vyepesi. Sasa tulivyochukua watu wakaanza kutukimbiza, ila mimi nilikimbia nalo limu lile mpaka watu wote niliwaacha. Wenzangu walikamatwa, mimi nilikimbia nalo nikaenda kuliuza. Baadaye shaka tukakutana tena. Tumeshanalia sana mambo watu mpiga sana mambo madili haya. Tumpiga sana.
Tunduru hiyo. Dili lingine kubwa ambalo nakumbuka ulilipiga ni dili gani? Ukiwa Tunduru.
Tunduru Dili nilolipiga Nilipata milioni 10.
lingine tofauti na hilo. Milioni 10 ulipata?
Kwenye begi nilipata milioni 10.
Mpata kwenye nini?
Zilikuwa kwenye begi.
Mlizipataje? Hebu tuambie.
Hela zile.